Hello people, hello people. My Mary Gicheha here. I'm back again. Nimekuja guys, and nimekuja kwa sababu nimekuja. And I'm very happy. Nashukuru Mungu saa zote kwa sababu kama sio huyu Mungu, I don't know ningekuwa wapi. I don't know kama wewe ungekuwa mahali hapa unaniangalia. Kwa hivyo saa zote tunafaa tushukuru Mungu kwa sababu ametutendea, ametufanyia mengi. Hahitaji chochote, anahitaji tu shukrani kwako na kwangu. Tumpe sifa, tumpe utukufu. Na jina lake litaendelea kuinuliwa. Ataendelea kutulinda kwa manake tunamkumbuka wakati wowote. Tunamkumbuka, tunamwambia. Kwa hivyo hawezi akatuacha. Guys, niko hapa kwa sababu ya jambo moja tu ama mbili. Wakati unaingia kwa mitandao, unazunguka, unazunguka from TikTok, unaenda YouTube, unaenda, unapatana na mambo mingi sana. And guy, let me tell you one thing. Nimekuja kugundua. Wakati unatoka asubuhi, wakati maybe your free time, unaingia kwa hizi mitandao. Unaamuka, unafanya kazi zako haraka haraka, unakumbuka simu iko hapa, unakumbuka kuna ile nini uliwatch jana, unakumbuka inafaa ku episode inakuja saa fulani. Kwa hivyo your mind it's working like a watch. Na una make sure this time you don't want to fail this episode. So you must, afadhali hata uache hiyo kazi ili wakiingia na wewe uingie pale. Guy, kuna kitu nimekuja kurealize ama kuna kitu nimekuja kunotice one thing. Few months later. Wakati hii mambo yote ambayo tuna watch kwa mitandao imekuwa too much na tena imekuwa very interested. Zingine zinakuwa za kuogofya sana. Kwa hivyo unakuta muda wako mwingi uko kwa simu. Muda wako mwingi uko kwa simu. Ukiangalia time, watching time with your phone, unaweza shangaa padi. Unaweza shangaa. Hata kama wewe mahali huko ulikuwa umeajiriwa, mdosi wako akiangalia hiyo masaa, aende kwa phone yako angalie ile masaa unatumia simu kwa, unaweza futwa. Kwa sababu ni masaa mingi sana. So guys, nikakuja kuona mashida ni mingi, mambo ni mingi inafanyika, lakini hatuna muda wa kuomba. Na ndivyo unaona most of the people tunaangamizwa saa zote, tunahofanilio saa zote kwa sababu we don't have time with our God. Time yetu mingi tunatumia kwa mitandao. Kwa mitandao ndio tunatupa wakati mwingi sana. Maybe uliamka maombi ni ya asubuhi peke yake, uliomba ile wakati umeamka. Kutoka wakati huo hujaona hata time ya kumshukuru Mungu, kuzingira watu wale ambao wanaendelea na mashida, wale ambao wanapigana na watu wa uchawi na nini na nini, hujapata hiyo muda. Wewe muda yako ni ya kukimbizana na hiyo ma episode. Nikiwa mmoja wao. Ndio tunakimbizana ili tu watch, ili tu watch, ili tu. Unasikia kuna mtu mwenye anaweza kupa ile episode ya kwanza mtu fulani alianzia mpaka mahali wamefikishana. Anaweza kupa yote. So ukienda the other side unakuta watu wanaangamia kwa sababu hakuna maombi. Masaa ya maombi ndio hatuna guys. Masaa ya maombi hatuna hata kidogo. Vita inakuwa mingi. Wale wa kuomba ni wachache, lakini wale ambao wana watch hizo mambo baya baya zinatendeka ndio wengi. So unakuta kuna upande ambao unaanguka. Upande wa Mungu unaanguka. Upande wa mambo mabaya ndio uko juu zaidi. Kwa nini watu tunaambiwa always we have faith? Kwa sababu kama huna maombi huna imani. Lazima uwe na maombi na imani yako itaongezeka. Wakati unaomba, you refresh your everything. You refresh your everything and you feel like, yes, I done something. Yes, I'm okay now. Ebu kaa kama huombi, you are dormant. Kama huombi, utaona mambo vinaanza kukuzunguka, kuzunguka. Unatoka kwa hii shida, unaingia kwa hii shida. Unatoka kwa hii, unajiuliza. Hata saa hiyo huna hiyo mawazo ya kujiuliza, why all this? Lakini wakati unaamuka unaomba, unampa Mungu nafasi ndani yako. Unampa Mungu nafasi. Wacha upande huu mwingine uiname, lakini upande wa Mungu wacha uamuke, wacha uwe sawasawa, wacha ugrow. Upande wa Mungu, wacha ugrow. Guys, Utapata yale mambo ambayo hutaamini. Utakuwa strong spiritually, utakuwa strong na utakuwa unasikia hata jambo, ukiona jambo ngumu upande wako haikustui kwa sababu you are ready. You are ready to face it. Na hata ni wale ambao wameajiriwa kazini mwao. Ukiingia ni kuomba, hebu zingira hiyo kazi yako. Hebu iombee, hebu ombea wale ambao wamekuajiri kwa sababu sio easy. Sio easy. Kunaye mtu mahali ambaye hakutakii mema. Kunaye mtu ambaye pale ni rafiki yako, lakini hiyo kazi yako hapendelei ukue hapo. Kwa hivyo mnacheka na mnakula, lakini hiyo kazi yako anajaribu juu chini kuifuruga. Na wewe uwe hapo, huombee hiyo kazi yako. Wewe unaona ni kuamka tu na kuenda kazi, hadi month ninalipwa, halas, huna jambo lingine. Wacha nikuambie guy, kuna mtu anaidana na hiyo kazi yako. Hebu iombee. Hebu kuwa time na Mungu na hiyo kazi yako. Hebu kuwa time na familia yako. Hebu kuwa na time na watoto wako kuwaombea. Usione kaa kuamuka na kunini na maisha inasonga, hiyo ndio final. Kuna mambo mingi ambayo huoni na hii macho iko nyuma yako inakufuata. Hebu pe Mungu maisha yako, kifunguo ya maisha yako. Umwambie Mungu, nimekupa maisha yangu. Shika hii kifunguo Mungu. Hakuna siku utatupa hiyo kifunguo. Hakuna mtu ambaye atakunyang'anya hiyo kifunguo. Nishikilie maisha yangu Mungu. Guys, tusiache hivi. Mambo mingi inafanyika. Ukiingia kwa familia zetu, unakuta mambo hujawahi sikia, hata mwanzo hujawahi sikia hiyo mambo wakati baba yako ama mama yako hawajawahi kuambia mambo kama yenye inatendeka kwa sasa kwa hata familia. Na I'm sure guys, everyone mnaona venye inatendeka. Si mnajua Mungu anaweza okoa familia kwa mtu mmoja tu wa Mungu mtakatifu akiwa kwa hiyo ndani ya hiyo familia. Anaweza okoa hiyo familia yote. Anaweza okoa hiyo familia yote kwa huyo mtu mmoja wake mtakatifu wake ambaye analilia Mungu kwa niaba ya hiyo familia. Mungu anaiokoa. Hebu kueni nyinyi wote wenye familia, hakuna mtu anaomba. Mzazi hajui maombi, baba hawajui, watoto hawajui maombi. Hiyo familia mna expect itakuwa aje? Mna expect hiyo familia itakuwa aje? Na wakati mmoja wenu, hata kama ni last born, mumezaliwa mkiwa wengi, lakini last born ni muombaji. Hiyo maombi ya last born ndio inasupport hiyo familia. Shetani hata kama ameandaa hiyo familia, ameiandalia mabaya, ile maombi ya last born ndio inashughulikia hiyo familia, ndio imesimamia hiyo familia, ndio imeifikisha mahali iko hiyo familia, kwa sababu maombi ya last born. Kuna maandiko inasemanga Mungu anaweza okoa nchi mzima kwa sababu ya ombi la mtu wake mmoja mwaminifu na mtakatifu. Anaweza okoa hata kama nchi inaungua, hiyo maombi tu moja ya huyo mtu mmoja wa Mungu mwaminifu anaisikiza. Guys, mimi niko hapa kumwambia, wacheni tuwe watu wa maombi no matter the situation. Wacha tuweke Mungu first kwa mambo yote yale ambayo yote iko, wacha yakuwe mwisho. Kuna wimbo ilikuwa inaibwa aje? Tulikuwa tunaimba hiyo wimbo, hata sijui nani alikuwa ameimba kitambo sana. Bajeti ya Saitani ĩgĩthomwo, ũhoro wa Ngai ũrigagia mũico, ngarari na njukũ na ũiru cigagwo gĩtĩ-inĩ kĩa mbere, ngoma arauga andũ othe mahĩtithio na merwo gũtirĩ na ihenya, matikae kũmenya waro ũyũ mahobanĩrio Jesũ agĩũka. Kwa wale ambao hawasikii Kiswahili, Kikuyu inasema hivi: wakati budget ya shetani inasomwa, wakati mikutano ya shetani imeandaliwa pale, mambo yote ya Mungu inawekwa huku nyuma. Yale mabaya mabaya ya shetani ndio inawekwa in the front line pale, ndio itatangulia pale. Hebu angalia, wakati budget, wakati meeting ya shetani inaandaliwa, inakuwa ready prepared. Hakuna kitu cha Mungu ambacho kitahusishwa hapo. Hata kikihusishwa ni kile cha itakuwa last. Wakati watu wamechoka kusikia, wakati watu wanatoka, hiyo ndio wakati mambo ya Mungu inaendelea kutangazwa, hata sijui kama hainatangazwa. Lakini wakati wa Mungu Sisi ndio tunafaa kujua mambo ya shetani hata hairuhusiwi kukaa katika kikao ya Mungu. Inakuwa kule kwa fence inashungulia. Haitatangazwa, haitasomwa, ikae huko na huko. Tuweke mambo ya Mungu wetu hapa in the front. Na tuzingire zingine kule kwa kona kona mambo ya Mungu. Shetani na kazi zake mbaya mbaya tuwapotelee mbali. Ili hawa watu wetu ambao wanafanya kazi ngumu tuwalinde na maombi, tuwazingire na damu yake takatifu, na wao watakuwa watu ambao wako protected, watakuwa watu ambao wako na nguvu, watakuwa watu ambao wanakuwa na hawatakuwa na uoga kwa ile challenges zote ambazo wanapatana nazo. Lakini tusipofanya hivyo, watu wetu watakuwa always down, watakuwa wanashindwa na kila jambo ambalo wanalolifanya, kwa sababu yule mtu pale ambaye anapigana pale na ako na nguvu yake ya maombi, anajiombea. Wakati umempa protection ya hiyo maombi yako, unamuinua kiwazi, unamuinua juu, ataendelea. Kuna wakati nilikuwa nafikiria about Pastor Sarah pale yako kwa kina Director J. Pastor Sarah hata tukimuona ni binadamu kama sisi. Pastor Sarah anafaa support kubwa ya maombi, kwa sababu hata yeye ako pale, ni mtumishi wa Mungu, lakini anahitaji support ya maombi. Anahitaji support financially, kwa sababu hata yeye ni mtu kama mimi. Wakati yako pale kazi yake zote zimekwama. Kama ni mtu alikuwa anafanya kabiashara kake mahali, hakafungwi. Anahitaji mafuta, anahitaji chakula. Guys, tuangalie hiyo mambo yote, wale ambao wako na roho ya kusaidia hawa watu na wale ambao ukisikia, unajua kutoa ni hapa. Kutoa ni hapa. Unaweza hata pea mtu mamilioni lakini kwa roho yako haina chochote, hujabarikiwa. Kwa hivyo kutoa ni hapa. Na ule mtu ambaye unatoanga alafu unaenda kusema nilifanya hivi, you are not blessed. Toa na usahau, toa na unyamaze. Wacha mambo baraka zikufuate wewe mwenyewe. Na mbarikiwe leo.